Leo tuko hapa kuwa support wanawake wenye kundi linaloitwa Women Together la mkoa huu wa Morogoro, kundi kongwe kabisa ambalo kila mwaka huwa wanaandaa event ya siku ya wanawake duniani. Mwaka huu wamekuja na kitu kingine ambacho sisi kama wadau wa ukatili wa kijinsia, kama watu ambao tunapambana na masuala ya ukatili wa kijinsia, kimetugusa. Kitendo chao cha kusema kauli mbiu itakuwa ni "Pinga ukatili, wewe ni shujaa." Kauli hii mbiu tu inabeba kabisa kuashiria kwamba tunaenda kuondoa masuala ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Morogoro kwa kushirikiana na wao pamoja. Tunaona jamii jinsi gani ambavyo inaelemewa na masuala ya ukatili wa kijinsia. Inawezekana wengine hawajui kwamba ukatili wa kijinsia sio sahihi kufanyiwa, wengine wakawa wanaona ni sehemu ya maisha. Sasa kuelekea hizi siku 7 ambazo siku ya mwanamke duniani, tunaenda kutoa elimu tukishirikiana na wao wenyewe Women Together. Mara nyingi sana wanaona vitendo ambavyo wanaona wenyewe ni ukatili ni vile ambavyo ni kunyimwa unyumba, wakati kunyimwa unyumba ni kitu ambacho ni cha maelewano tu. Tunaona kina baba wengi sana wanakuwa wana hasira wakinyimwa unyumba, na hata wakiripoti polisi wanakuja kuripoti vile vitendo ambavyo labda nimenyimwa unyumba, lakini hawaji kuripoti kwamba tumepigwa, lakini tunajua kabisa kuna kitendo cha kupigwa wanafanyia, lakini kunyimwa unyumba ndio inakuwa ni issue wa kina baba. Naomba tu niwasihi na kuwaeleza kwamba masuala ya kunyimana unyumba na kumpiga mwenzako hadi kumuua ni kitendo cha ukatili wa kijinsia. Kama unaona mtu anakunyima unyumba, kuna taratibu za mila zetu na desturi zetu. Tuna wazazi, tuna viongozi wa dini ambao wanaweza wakaliongelea hiyo issue na inaweza ikasovika kabisa. Lakini ukichukua hasira na kumpiga mwanamke na kumuua, wao unaweza kuhukumiwa, watoto wakabaki yatima. Tunaona ukatili wa kijinsia mtu kama hawezi kujizuia na hasira, tunapopelekea watoto wa mitaani wengi, tunapelekea wajane na wagane. Kwa hiyo ni wasihi sana kina baba, ukinyimwa unyumba, pata taratibu zetu ambazo tumekuwa nazo za mila zetu na desturi zetu, muongee. Ikishindikana, kuna sehemu za kwenda kushauriwa, lakini sio kujichukulia sheria mkononi na kumsababishia mwenzako mauaji. Njooni basi mripoti za vitendo vingine, sio tu vya kunyima unyumba. Njooni mseme mnajeruhiwa, njooni mseme mnapigwa. Kuna kina baba hapo wanapigwa, wanafukuzwa hadi nje ya nyumba, hawasemi, wanalazwa nje, hawasemi, lakini wenyewe ukinyimwa tu nyumba ndio wanaona ishu kubwa sana. Hiyo ni ishu ndogo, narudia tena, ni ishu ya kukaa na kuelewana, na taratibu zake zipo za mila zetu na desturi za wazazi wetu toka zamani, huwa wanaongea hivyo vitu na vinaeleweka kabisa pasipo mmoja kuumia. Ukinyima unyumba sio ukatili. Kunyima unyumba ni swala la kukaa chini na kuelewana, lakini wanaume wanaona kunyimwa unyumba ni kama ukatili mkubwa sana ambao wanafanyiwa, na kati wana vitu ambavyo wanafanyiwa ambavyo vinaona kabisa vinapoteza hadi nguvu kazi. Kuna wanaume wanakataliwa hadi kufanya kazi. Mwanamke kwa sababu anafanya kazi, anamwambia wewe kaa tu, usiende kufanya kazi, kazi yako iwe moja tu. Haoni sasa kama hapo wanamfanyia ukatili wa kiuchumi? Kwa nini asije kuripoti kwamba huyu mwanamke mimi nimemuoa, lakini ananikatalia nisifanye kazi, na tukaweza kumsaidia? Kama anaweza kutoka kuja kuripoti vitendo vingine, aje ripoti mwanaume, mwanamke wewe unanyima nyumba, na dawati la jinsia watoto litatoa ushauri kwamba kwa hii ilivyo, tutawashauri mwende wapi ambapo mtaenda kusikilizwa na hili tatizo la kunyimana unyumba likaisha, kuliko kuanza kumuua mwenzako ama kumjeruhi mwenzio.
Kupitia wanafunzi wanatupa taarifa zile na tunazifuatilia na tunaweza kubaini vitu vingi zaidi. Wanafunzi ambao ni watoto wanaona namna gani mama zao wanafanyiwa vitendo vya ukatili, lakini pia wanaona namna gani baba zao wanafanyiwa vitendo vya ukatili, ila waseme wapi. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Polisi kitengo cha dawati tunazifikia shule na tunapata taarifa hizo vizuri, ila pia tunayafikia makundi ya kina mama kupitia vikoba, wamama masokoni, wamama wanaojishughulisha na shughuli zozote zenye mikusanyiko ya pamoja. Tunawapa elimu na wanatupa taarifa. Hivyo basi tuwatake tu wananchi na wamama kwa ujumla wasisite kutuletea taarifa za ukatili, wasione aibu. Dawati la Jinsia na Watoto ni watu ambao tunafanya kazi kwa weledi mkubwa na usiri mkubwa.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Paula Mhina, mimi ni mkaguzi kata wa kata Sultani Area. Sisi kwa upande wetu wa polisi jamii tumekuja kuwasapoti Women Together kwa sababu na sisi moja kwa moja kazi zetu tunazozifanya kwenye kata zinahusiana moja kwa moja na ishu za ukatili. Kwa mfano, tuna miradi tunayoifanya kama mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, lakini tuna miradi ya Familia Yangu Haina Uhalifu. Hivi vyote tunavyovifanya mahusiano yake ni moja kwa moja ni masuala ya kupinga ukatili. Kwa hivyo tumekuja kujumuika na Women Together siku ya leo kwa ajili ya kufika kilele cha siku ya wanawake.
Kwa pamoja wote kama polisi kata, kazi tutakazokuwa tunazifanya kwa ajili ya kusapoti Women Together tunapokuwa kwenye kata zetu, tutaendelea kutoa elimu za kutosha kupitia vikao vya kata, lakini kupitia vikao vya mitaa, ili tuweze kuwafikia wananchi kwa ukaribu zaidi, maana sio wote wanaosikiliza vyombo vya habari. Kuna wengine muda kusikiliza.
Tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema kuwa shujaa, pinga ukatili. Kwa lengo pia ni kuhakikisha kwamba tunazungumza na yule mwanamke ama tunamwambia mwanamke kwamba ikifika siku hiyo inakuwa ni siku yako maalum ya kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa miongoni mwa wale ambao wanapinga ukatili, kwa sababu wanawake wamekuwa wakipitia mambo mengi magumu, lakini wengi unakuta anakwambia mimi siwezi kuzungumza kwa kuhofia aidha nitachekwa ama kama ukatili nafanyiwa na mume wangu basi anaweza akaniacha. Kwa hiyo inakuwa ni siku maalum ambayo tunakutanisha wanawake. Kwa hiyo rasmi leo tunazindua msimu wetu wa pili ambao tutaenda kufanya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2024.
Tunaamini mwanamke akiwa shujaa ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumaliza masuala ya ukatili, kwa sababu mwanamke akisimama anaweza akasimama kwa ajili ya jamii, anaweza akasimama pia kwa ajili ya familia yake nyumbani. Kwa hiyo 2024 kubwa zaidi tujue kwamba tunasimama katika kupinga ukatili, na mwanamke apewe elimu ya kupinga ukatili ili akawe balozi wa kusimama katika jamii kwa ajili ya kuweza kupinga ukatili. Tuseme tunawakaribisha wanawake wote wa Morogoro kwenye huu msimu wa pili waweze kuhudhuria event yetu. Mbali na kampeni zitakazoanza kuanzia leo baada ya uzinduzi, tutaanza kampeni ambazo zitafanyika kuanzia radio, wasikilizaji watapata kujua namna gani wanaweza wakapinga ukatili, lakini pia tutakuwa tunawafikia watu kwenye jamii moja kwa moja.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.